Watazamaji na wafugaji wenzetu kwenye shamba letu la Mulap. Na leo ningependa kuzungumzia jambo ambalo wafugaji wengi ambao wanatamani kuanza kufuga na ambao wamefuga wanawezekana hili swala wanalifahamu ama hawalifahamu. Kwa hiyo ningependa kutoa experience yangu kwenye ufugaji na especially kujikita kwenye ufugaji wa mbuzi. So far naona kwenye ufugaji wa mbuzi, kabla hujaanza kufuga lazima uwe na mpango mkakati, au Kiingereza wanasema uwe na plan. Uwe na plan before the action, hujaanza ufugaji. Yaani uwe na mipango kwa nini unataka kufuga, si ndio? Na kwa nini unataka kufuga na unataka kufuga mifugo ya aina gani, si ndivyo? Kuna mbuzi kuna mbuzi wa maziwa, kuna mbuzi wa nyama. Sasa lazima tujue tunataka tujikite katika upande gani wa uzalishaji au upande gani wa ufugaji wa mbuzi, si ndivyo? Ukishajua hilo swala, then kinachofuata anasema unapanga sasa bajeti yangu inakuwaje? Lazima niwe na bajeti, na bajeti hiyo isiwe bajeti ambayo ya mafikirio, iwe bajeti ambayo imefanyiwa research au utafiti. Umefanya utafiti, umeangalia kwenye soko la mbuzi wanafanyaje, mbuzi mmoja anauzwa bei gani, mbuzi wa nyama anauzwa bei gani, mbuzi wa maziwa anauzwa bei gani, wapi nitampata mbuzi wa ambaye ninamhitaji mimi, kwa sababu kuna mbuzi wa aina nyingi. Kuna mbuzi wetu hawa East African goats, kuna mbuzi ambao Boer goats, kuna mbuzi ambao wanaitwa Galla goats ambao hawa wapo ukienda kule Arusha mpakani kule kwa Masai unawapata. Kuna mbuzi wa aina tofauti tofauti, si ndivyo? Kwa lazima pawe na plan. Mfugaji yote ambaye anataka kuanza kufuga lazima awe na plan, na plan inakusaidia uepuke hasara ambazo hazipo direct katika biashara au hazipo moja kwa moja kwenye biashara. Unajua tena biashara unavyoianza, kabla hujaianza unapata vitu vingi vinakupa positive feedback, si ndio? And then ukianza biashara ndipo unaweza kugundua kuna hichi, kuna hichi hapa, kuna kile pale, kuna hichi hapa. So lazima kwenye bajeti yako ambayo unaipanga uweke kitu inaitwa miscellaneous, yani ile vitu vya dharura ambavyo havitarajiwi au hujavi expect katika safari yako ya kuanza ufugaji wa mbuzi. Kwa hiyo ni muhimu sana usiingie kwa kichwa, usiingie kwa hisia kwenye ufugaji wa mbuzi kama unataka kufuga mbuzi. Maana mtu atakwambia inalipa, mbuzi wanauzika sana, mbuzi wana soko sana. Ni kweli anachokisema, lakini wewe kama mfugaji ambaye unataka kuanza, lazima utafute muda ambao unafanya your own research, unatafuta kujua, angalia makala, soma vitabu, tembelea wafugaji, ingia kwenye mikoa tofauti tofauti, jua wanafuga aina gani ya mbuzi, si ndivyo? Sababu kuna mbuzi wengine loko lakini ni wazuri, wakubwa, si ndivyo? Kwa lazima tujue hizo aina tofauti tofauti ya fursa ambazo zipo kwenye biashara ya mbuzi. Kwa lazima cha kwanza uwe na mpango, uwe na plan. Plan ahead before hujaanza. Unapanga kabla hujaanza ili ujue nijenge banda, bei gani inahitajika kujenga banda, aina gani ya banda nataka nijenge, kwa nini nijenge hilo banda, lile la chini, ile la juu, kwa nini nijenge design hiyo, si ndivyo? Na mimi kama mimi kwa eneo ambao naishi au mazingira ambayo nina kiwanja changu au nina ardhi yangu, pakoje, changamoto zipi ziko pale, si ndio? Je, kuna tabia ya uwizi sana wanyama hilo eneo? Je, hilo eneo kuna majani mengi ambao wanyama wangu kama mbuzi wataweza kula kwa huru na kupata vile virutubisho ambavyo wanavihitaji kutoka kwenye majani? Sababu mbuzi anahitaji majani ya miti.
Ya miti inamaanisha vichaka vichaka, hivi miti midogo. Maana mbuzi hali chini kama ng'ombe, graze. Yeye anakula juu kwenye scrub, si ndio eh? Ndio anapokula mbuzi. Kwa hiyo vitu vingi vya kuconsider. Nasema ukiplan ahead before hujaanza, unakuwa unapata taarifa zote za msingi ambazo unazihitaji. Na kwa experience yangu mimi, watu wengi wakiona kitu kizuri wanaenda kuiba au wanapanga namna ya kuiba, si ndivyo? Kwa hiyo ni muhimu sana hilo eneo ambalo unataka kwenda kujenga au kwenda kuanzisha mradi wako, si ndivyo? Lazima utambue mazingira ya pale, majirani wakoje, majirani wana historia gani na ufugaji, kuna matukio gani ambayo yashakutokeaga huko nyuma, si ndivyo? Je, nikifuga pale kuna aina gani ya magonjwa ya mlipuko ambayo yapo katika yale mazingira? Sababu kila maeneo yako tofauti na magonjwa yako tofauti kutokana na mazingira ambayo tunaenda kuyafugia, si ndio? Kuna mikoa ambayo ni wafugaji wengi sana, kwa una expect au unatarajia pawe na magonjwa mengi. Kwa ajili gani? Ya mifugo mingi. Kuna mikoa ambayo ni wakulima, kwa au expect kupata magonjwa mengi, si ndivyo? Popote ambapo kuna mrundikano wa wafugaji, lazima panatokea magonjwa mengi sana, sababu si wafugaji wote watakaofuata utaratibu au kanuni bora za ufugaji, si wote. Kwa lazima hilo pia ulitambue na ulijue. Kwa kama unataka kuanza, kuwa na mpango, kuwa na plan, kuwa na bajeti nzuri, bajeti ambayo sio mafikirio au sio bajeti ile ambayo ya makuu, si ndio? Bajeti ambayo iko reality, iko real, inaweza kuwa implemented, bajeti ambayo inaweza ikafanyiwa kazi. Sawa, ukisema ninataka kufanya nifuge mbuzi 200, sawa. Je, mbuzi 200 inahitajika kiasi gani ili niweze kuwafuga? Kwa kuna kuwanunua, kuna kuwasafirisha, kuna sehemu ya kuwahifadhi, kuna chakula cha kuwapa, kuna madawa ya kuwapa, kuna maji ya kuwapa, kuna ulinzi. Kwa vyote hivyo vya kuconsider kwenye planning. Umeona? Kwa nilitaka kushare hicho kitu kwa wafugaji na kuwatia moyo kwamba inawezekana. Ndio maana sisi tuko hapa kama Mulap Farm kutoa taarifa au mawazo yetu au experience yetu kwenye ufugaji na kusaidia watu wengi wasipitie ile njia ambayo sisi tumepitia, si ndivyo? Kama mfugaji au mfugaji, mimi nimepata hasara kwenye 1 2 3, sitarajii mtu mwingine akija kwenda kufuga atapata tena hasara, kwa sababu hatapita ile njia ambayo nimepita. Kwa hiyo ni ushauri wetu, na tunapenda usubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa masomo mengine mengi na kwa taarifa nyingine nyingi. Unaweza ukabonyeza notification bell hapo chini, na pia tunatamani na tunapenda mtupe mawazo yenu, mchango wenu kwa ile ambayo tumeweza kulishare kwenu, tumeweza kuzungumza na nyie, na waambie ndugu, jamaa, marafiki, jirani, yote ambaye anahisi ufugaji wa mbuzi labda ni hauna faida au ni mgumu kuufanya. Inawezekana taarifa ambazo alizipata si sahihi kwa mtu ambaye alimpa hizo taarifa, inawezekana kufuata hichi ambacho nimekisema, kwa hiyo akapata changamoto kama hizo, akapata hasara kama hizo. Lakini sasa maana nasema hiki kipindi chetu kinasaidia kuweza kutoa hizo taarifa na kuwapa watu mwongozo bora au kanuni bora, namna gani nzuri ya kufuga kisasa, kileo, ili uweze kupata faida. Sababu tunaweza kuja kuinvest hela yako alafu hujui hicho ulichokiinvest namna gani ya kukimanage. Umeona, utaishia kupata hasara. Na mtu atasema ufugaji sio mzuri kwa sababu gani? Kuna hasara, ufugaji hauna hela. Lakini si kweli, ni kwa sababu hakupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi na kupitia kwa mtu sahihi, si ndivyo? So tuko hapa kushare experience yetu, mawazo yetu, maoni yetu, maono yetu tunavyoona kwenye tasnia ya ufugaji, kwamba vijana wote wanaweza kufanya ufugaji. Sababu ufugaji wa mbuzi ni cheap, ni ufugaji ambao unaweza ukaanza kidogo sana ukawa unapanda nao juu, ndio? Hauhitaji uwe na vitu vingi au na hela nyingi kuanza ufugaji wa mbuzi.
So asanteni sana, naendelea kusubscribe, kuendelea kutufollow katika social media zetu handles, katika Instagram, katika Facebook. Nashukuru sana na uwe na wakati mwema.